Sasa mambo ya handshake nimeeleza mara mingi zaidi. Nyinyi mlikuwa najua nchi ilikuwa na waka. Tulisema hakuna mambo ya Brookside, hakuna mambo ya Safaricom, hakuna mambo ya Bidco na kadhalika. Alafu tukasema kila Jumanne maandamano, na maandamano yalikuwa hapa kila mahali. Saa ingine polisi nakuja risasi, na vikundi ya Nairobi businessmen vile vile nakuja pale wanapigana, wengine kisu na kadhalika. Ikaendelea namna hiyo, hali ilikuwa ni mbaya zaidi. Wengine wakachora hata ramani ya Kenya, ingine inaitwa Republic of Kenya, inaitwa People's Democratic Republic of Kenya. Wakasema mambo imekuwa mbaya, tuende Uhuru Park. Tukaenda Uhuru Park, mimi Raila Amolo Odinga. Haya. Sasa mambo yakawa mrama. Watu wetu wengine wakasema sasa tuanze kufanya mambo yetu, tuchukue picha yote ya Uhuru kila mahali, turundike, tuyachome, alafu tuanze kuendesha mambo yetu, tuanze kutoza ushuru na kuendesha mambo yetu kama serikali. Upande mwingine, wengine wakaenda kwa ndugu yangu wakamwambia ati Raila amefanya ile nini treason. Sheria ni tumshike, tumshtaki, tumpeleke baadaye, tumpeleke Kamiti, tumnyonge. Mimi ile yangu waliongea na mimi nikaona hiyo si mzuri. Tukifanya yale vile walikuwa nasema, Kenya inaenda Somalia, tukua kama Somalia. Yeye vile vile kaona hii ni mbaya. Ndio sasa hayo tukakutana na yeye ni ndugu yangu, tukaongea kwa kirefu kabisa, tukaona pale Kenya ilianza wakati ile. Pengine yeye hajui, lakini mimi najua, manake nilikuwako mimi. Niliona enzi ya mzungu na vile watu walikuwa wanapigana hapa na shida zote ambazo zilikuweko. Na hapo sasa watu walikuja ungana pamoja. Jaramogi alisema hakuna uhuru bila Kenyatta kuachiliwa kutoka kule Lodwar, na watu wakakuja pamoja, Wakenya wote. Wengine walianza kusema ati Uhuru na Kenyatta, Uhuru na Kenyatta, ati tufanye uhuru tufungulie Kenyatta. Jaramogi akasema pana, ni Kenyatta na Uhuru. Kenyatta afunguliwe kwanza ndio aliongoze sisi kwa uhuru. Sasa Jaramogi akasema Kenyatta alitaka Kenya, Kenyatta alitaka Kenya, Kenyatta alitaka Kenya, akafungwa. Asante, asante baba, asante, asante baba, asante, asante baba kwa kufungwa. Sasa Kenya iliwaka, mzee akatoka, baadaye akawa rais, Jaramogi makamu yake. Alafu tukaona kitu gani ilifanyika. Where did the rain begin to beat us? Tukaangalia tukapata ni hapo. Tukasema si hiyo, tukitibu tutaunganisha Kenya yote tukiwa pamoja. Wakenya watakuja kuwa pamoja ili tuendeleze mambo pamoja. Manake tunajua kiini cha hii ugonjwa na dawa vile vile tunaye. Dawa ni Azimio la Umoja.